Praise God. Praise God again. Are you happy to be in the house of the Lord? I am happy because ninajua hapa sitatoka vile niliingia. Karibuni sana. May you have your seats. Nachukua fursa hii kuwashukuru for allowing me to stand in your presence today. Thank you, Overseer and Reverend Rahab, for allowing me to be the minister of today. Naomba mfungue mioyo yenu, Mungu vile atawasaidia. Ile neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu iwe ya baraka kwako. Wakati nilikuwa nikiandaa this sermon, nilikuwa hata naambia Overseer, itakuwa ngumu kwa sababu nilikuwa na wiki ambayo ilikuwa mzito kwangu, ilikuwa na mambo mengi. But by the grace of God, God aliweka neno ndani yangu. Not for the confirmation in the morning, kiongozi wa ibada alileta ile neno nilikuwa nayo. Nilikuwa nasikia kuamka nimwambie, si usimame hapo tu kidogo, aki usiendelee nisikose kitu ya kuongea. Maana that word that alisoma in the book of John 2 about the wedding, ndio hiyo hiyo nakuja kuambia tena. Lakini wacha tusikie in another version, si ndio? Kwa wale walikuwa asubuhi, hatujaambiana na Teacher Mary, but it is by the grace of God. My topic today is do not give up yet. Do not give up yet. Maana Mungu yu pamoja nasi, yu pande wetu. Do not give up yet. We are going to read in the book of John chapter 2. Hii ni story ambayo tunaelewa sana. John chapter 2 verses 1. Yesu alialikwa katika harusi, and it's a good thing kujua that si lazima ualike Yesu kwa vitu maybe umeinama sijui nini. Even wakati wa furaha, it's good to invite Christ in your life, because at this time Jesus was, vile tu alianza tu ministry, nasema na siku, oh, tuweke kizungu tafadhali. On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciples had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine." Nataka tusimamie hapo kwanza, verses 3. When the wine was gone. Na tukumbuke hapo awali, Jesus was invited. He was invited. In our lives, there are things zinakufikanga zinaisha. At this time, the wine was gone. In life, unaweza kuta you have run out of options, you have run out of opportunities, you have run out of maybe cash, maybe kuna kitu wewe ulikuwa nayo lakini unakuta imekatika. Ndio ulikuwa umejipanga, ndio ulikuwa unayo, lakini at one point inakatika. And remember, Jesus is present. And him being present haimaanishi wine haitakatika. In life, unakutanga hata ukiwa umeokoka na unajua Yesu, kuna mambo inaenda inakatika. Na si eti kwamba umeanguka, si eti kwamba imani yako imepunguka, but that is life. Unakutanga mambo zingine zinakatika. But we thank God because Jesus is present. Jesus is what? Is present. Hata ikikatika, hiyo kazi ulikuwa nayo ilikatika, Yesu anajua. Yesu ako pamoja na wewe. He's in the midst because you have invited him in your place.
Kuna mahali mtu anafikanga, maybe ulikuwa na marafiki wakakutenga, wakatika just that ile time ulikuwa unawahitaji, because ile wine hawa walikuwa wameshatengeneza ilikatika even kama wajaweza kuserve watu wengine. But because Jesus was present, when the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no more wine." I thank God because there is always that person, and that is the Holy Spirit. Yeye anajua wewe mambo yenye unapitia. Anajua ni nini imekatika katika maisha yako. Anajua ni nini unakosa. Anajua ni nini unapitia. The Holy Spirit knows. And that Holy Spirit, he knows the mind of our God. Na akishajua shida ambayo unapitia, then he will say, "It is time. It is time for this person to be blessed. It is time for this person to be lifted. It is time for this person to be transformed. It is time." It is only God knows the time. Mama ya Yesu alikuwa anajua Yesu because yeye ndiye alimbeba. Yeye ndiye alijua huu mtoto mwenye alibeba si mtoto wa kawaida. Remember, this is the third day after aliita, ameshaanza kuita wanafunzi. And Jesus hatukuwa tumeona mahali ameperform miracle, but the mother knew. But the mother knew. The Holy Spirit knows. There's a secret that the Holy Spirit knows that you do not know. Because wanafunzi wake hata hawakuwa wamewahi ona Yesu akiperform miracle. But when the wine was over, Jesus knew. May the Holy Spirit today ajue ni nini hiyo imekatika kwa maisha yako. May he know ni nini hiyo unasikia imeisha na unaihitaji. Because when this wine was over, kwa harusi it was so important kwa sababu ndio ilikuwa inaleta ile the joy, yani wine ni kitu ya kuleta pleasure, kuleta hiyo joy in that wedding. So when ikikatika, they were to be embarrassed. Ni kama ukiwa umekuja harusi alafu usikie watu 100 hawakupata chakula, mtu anasikianga vibaya kwa sababu unaona haukuweza ku accommodate everyone. But you see, when the mother knew that the wine is over, verses 4 inasema nini? "Dear woman, why do you involve me? Jesus replied, "My time has not yet come." At times, time yako ya kubarikiwa ikuwangi imefika. But because the Holy Spirit is there, ata make sure your time is now. The time is now. Because yeye ndiye anajua kiatu penye nakufinyia. Mimi naweza kosa kujua. But the Holy Spirit anajua mahali wewe unakuwa umefinyiliwa. Anajua ni nini hii imekatika. Anajua how important it is for you, hiyo job yako. Anajua how important it is for that marriage of yours. Anajua how important it is for that child of yours. He knows because it's the Holy Spirit. Yeye ndiye anatusaidia. "Dear woman, why do you involve me? Jesus replied, "My time has not yet come." Verses 5. The next verse. His mother said to the servants, "Do whatever he tells you." Yani hata kumpatia nafasi ati aseme ati hapana sitafanya. No, alimwambia do whatever he tells you. Nearby stood six stones, water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 20 to 30 gallons. Jesus said to the servants, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Now draw some out and take it to the master of the banquet." They did so. And the master of the banquet tested the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servant who had drawn the water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone brings out the choice wine first, and then the cheaper wine after the guests have had too much to drink, but you have saved the best till now. So we see after the wine had gone, they had run out of wine. Yesu alipo perform that miracle, the wine was sweeter than the one which was there before. It was sweeter. Kawaida wanasemanga hiyo wine ingedilutiwa kama wanaona haitoshi, so mwenye angekunywa wa mwisho hangesikia taste ya wine. But you see, because of the miracles of a miracle of God, the wine was sweeter than that was there before. Your marriage can be sweeter than the one that you had it yesterday at night. Inaweza kuwa tamu leo kwa sababu Yesu yu pamoja na wewe. Your job inaweza kuwa ilikuwa imekutatiza jana, lakini kesho when you go to that work, because God is present, I tell you the truth, it will be better than the one that you had the previous time. Because our God is present. Our God is a miracle worker. So do not give up. Hata kama hali imekaaje, hii wine ilikuwa imekatika na hakukuwa hata tone. Haikuwa hata tone. But our God is faithful. Ukimwalika katika maisha yako, then you will see the difference. Even when it is over, then things turn. I wanted to look at in the book of Genesis 21. We see someone else. Genesis 21 verses 14. This is Hagar. Alikuwa na mtoto wake. And the wineskin that he was given. Okay. Early the next morning, Abraham took some food and a skin of water and gave them to Hagar. He set them on her shoulders and then set her off with the boy. She went on her way and wandered in the desert of Beersheba. When the water in the skin was gone, she put the boy under the one of the bushes. So the water that Abraham had given her ilifika mahali ikakatika, na ndio ilikuwa inasaidia kusurvive in the desert, but ilifika mahali ikakatika. Then she went off and sat down nearby, about a bowshot away, for she thought, "I cannot watch the boy die." At times tunafikanga mahali tunaona mambo yenye tulikuwa tumeshikilia. Maybe it's your career, it's your ministry, it's your marriage, mtoto wako. Kuna mahali anaweza kukufikisha, yani uone sasa, "I've given up on this." Hagar had given up on the boy because alijua, "Ah, huyu tu atakufa kwa sababu sina maji mimi naweza mpatia, maana yenye nilikuwa nayo imekatika." Sometimes tunajipatanga in that fix na tunaweka marriage yetu kando, tunaweka watoto wetu kando because tumeona tumejaribu kila kitu yenye tunaweza kufanya, but kuna Mungu ambaye anakujanga, because when that boy alimweka hapo kando, the word of the Lord said, Hagar anasema, "I cannot watch the boy die." And as she sat there nearby, she began to sob. At times inafika mahali unalilia Mungu because you are human. Kuna mambo unaweza kuwa ukipitia and then na umesha give up, because Hagar had already given up and na alikuwa ameweka huo mtoto kando because whatever was going to happen, alikuwa anajua the boy will die. Verses 17 inasemaje? God heard the boy crying, and the angel of God called to Hagar from the heaven and said to her, "What is the matter, Hagar?" There's someone today that the angel of the Lord will appear to them. Na atamuuliza, "What is the matter? Ni nini hii inakusumbua? Ni nini hii imekufikisha mwisho? Ni nini hii imekufanya moyo wako ukainama?" Because when God heard the cry of a boy, then an angel was sent to Hagar. Na maandiko inasema, the angel said to her, "What is the matter, Hagar? Do not be afraid. God has heard the boy crying as he lies there." God has heard your cry today. God has heard what you have been crying about today. That job, that family, that house, that whatever you have been crying to God to.
The word of the Lord says that God has already heard the cry. And what verses 7, 18 ndo inanifurahisha zaidi, inasema, lift the boy up, lift that job up, lift that marriage up, lift that family, lift that career up again. Do not give up. Hii si wakati wa kugive up. Lift the boy up and take him by the hand, for I will make him into a great nation. What God is about to do in the lives of men is to transform what you thought that is dead, what you thought that it cannot happen. God is transforming that idea, that opportunity. It's going to be transformed because Haggai aliambiwa, lift the boy up. It is the season for us to lift that boy up. It is the time to lift that child up. Do not give up on that child. Najua umekuwa uking'ang'ana na mambo hapa kule, but it's not time to give up yet. Lift that boy up. Take him by the hand. It is time to take what you want by your hand, because the Lord is on our side. He will not let that job die. He will not let that career iishe tu hivyo. God is about to tell you to lift up. I wish you have that revelation that I'm having right now. Hiyo kitu unaona kama ni ngumu kwako sahi. The word of the Lord is saying, lift it up. Hata kaa inakaa namna gani. In the book of Job, Job 14 verses 7, inasema, please put it, at least there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again. At least there is hope. Hata mti ambao umekatwa, kunakuwa na matumaini itamea tena. Hata sahii kuna matumaini. Kuna matumaini kwa sababu Mungu yu pamoja nasi. Tusikufe moyo, Mungu yu pamoja na sisi. At least there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again and its new shoot will not fail. This is the best part. Ati hiyo Mungu ata revive again. Tumeona Haggai, the son, aliambiwa amchukue because God is about to do something great. Maybe angekaa huko kwa Abraham, hangekuwa great. But because God knew the destiny of Ishmael, hakuacha akufie huko desert. He was about to do something great wakati alikuwa anakufa. God is about to do something great. Hey, can I hear amen? Tunaelewana? Tunaelewana? God is about to do something great. If you believe, then that is going to happen. God is about to change things up. Hiyo kitu inakaa kama inaweza kufa, inaweza pata uhai tena. Because it is the word of the Lord that says, at least there is hope for a tree. If it is cut down, it will sprout again. And its shoots will not fail. It will not fail this time. Your marriage will not fail this time. Your business will not fail this time. Hey, hey. It will not fail this time. It won't. It won't. It won't. Actually, it will sprout again. It will be better, beautiful, great than the previous one. Verse 8 inasemaje? Its roots may grow old in the ground and its stump die in the soil. Anasema hata kama hiyo mzizi imekauka na hata inakufa. Verses 9. Yet, what? Yet, at the scent of the waters, it will burn up and put forth shoot like a plant. By the scent of the Holy Spirit, that business, that child will bring beautiful fruits again. It will bring beautiful fruits again. Because the word of the Lord is saying, yet at the scent of the waters, it will burn and forth shoots like a plant. That is what is happening today. Hiyo kitu unaona, hata the roots zimekauka. The roots zimekufa. The word of the Lord is saying, by the scent of the waters. Say, by the scent of the waters. By the scent of the waters, it's going to sprout again. It is going to bring forth fruits because God is in our midst. Haitakauka. Kuna wakati unafikanga unasikia, ai, mambo imekaa aje. In the book of John chapter 11, John chapter 11, there's a story that I love reading about Lazarus. Kuna wakati mambo unasikianga yamefika mwisho na yamekauka na yameisha. John chapter 11. John chapter 11. Now a man named Lazarus was sick. He was from Bethany and the village of Mary and her sister Martha. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. So the sisters sent word to Jesus, "Lord, the one you love is sick." Kuna time you sent a message to God, umwambie that the one you love is sick. The one you love hana pesa. The one you love, haki, maisha imekaa ngumu. The one you love, maisha vile iko haki. God, the one you love, because he loves you and me also, like he loved Lazarus. And so the sisters wali sent a word to Jesus. Na wakamwambia, "Lord, the one you love is sick." So what do you expect from God? The one you love. Sahii mtu mnapenda ukisikia ako mgonjwa unasikianga aje? Hata ukipigiwa unaambiwa ako mahali unakimbia, si ndio? Now that is what they expected from Jesus. Anasema the one you love. Kwanza wana specify kwa ka message, the one you love. Wacha hao wengine, ule unapenda ni mgonjwa. Next verse inasema aje? When he heard this, Jesus said, "This sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it. What you're going through is just for the glory of God. It is only for the glory of... Ni nini unataabika? Mbona unataabika? What is happening around right now? It is for the glory of God. It is the glory of... But for a man, Yesu hakuenda. Yeye alisema tu hivyo na akanyamaza. Yeye akaenda shughuli zake for another 2 days. Najua uliomba jana, umekuwa hata mlimani, Mungu akaenda shughuli zingine. Hakuna kitu ngumu kama Mungu ameenda shughuli zingine na unamuhitaji. Mtu anasikianga vibaya. Can imagine verse 17, hebu tupeleke verse 17. It's a long story, utasoma baadaye. So this is after 2 days. Ndio huyu sasa Yesu anakuja. Nasema on his arrival, Jesus found that Lazarus had already been in the tomb for 4 days. Yaani siku ile Yesu anakuja, ai, kazi yako ilisha kitambo, ulishafutwa kazi, relationship zako ziliharibika. Sasa hiyo ndio Yesu anakam after 4 days. Verse 18 inasema aje? Bethany was less than 2 miles from Jerusalem. And many Jews had come to Martha and Mary to comfort them in the loss of their brother. When Martha heard that Jesus was coming, she went out to meet him, but Mary stayed home. "Lord," Martha said to Jesus, "if you had been here, my brother would not have died." Yesu, kama ungekuja mapema, singefutwa hiyo job.
Singeaibika venye niliaibika kama ungekuja mapema. Singepitia hiyo uchungu nilipitia kama ungekuja mapema. You can imagine Martha uchungu wenye alikuwa nayo wakati Yesu aliappear. If you had been here. Because they expected that when they sent a word and specifying that the one you love is sick, they expected Jesus awache kila kitu afanye nini? Akuje. That is what we do. Mi nikikuja hapa najuanga mi Mungu nikimlilia akuje saa hiyo hiyo. But sometimes it's not the will of God. Anataka hata mi nipitie hiyo niweze kumwelewa zaidi. Maandiko inaendelea inasema aje? Verses 22. But I know that even now God will give you whatever you ask. I love what Martha anarespondia Yesu. Hata kama alimwambia ulichelewa, there is a knowing that Martha knew. Alijua Yesu zaidi. There is a knowing should come to your revelation about God. Martha knew, alimwambia, but I know that even now, hata kama amekufa for four, even now, God will give you whatever you ask. There is a level that you need to know God and to say those words that Martha was saying. Martha had known Jesus kwa sababu alikuwa rafiki yao. He had seen him heal the sick. He had seen him deliver men. He had seen him performing miracles. So Martha knew that whatever Jesus is going to ask from the Father, it's going to happen. And that's where we tunapoteanga. How well do you know your God? Because the word of the Lord says that those who know their God, they shall do exploits. Those who know what? Who know their God. Martha knew. There is a revelation Martha had that huyu si tu mtu wa kawaida. Akiitisha kitu kutoka kwa baba yake, lazima itatendeka. Do you know your God this morning, this afternoon? Do you know your God? That whatever you are going to ask him, he will provide. There is a revelation you need to have about God. That hata kama mambo imeisha, mambo inakaa namna gani, there is a knowing ambayo unafaa kukuwa nayo about Christ. Martha alijua, but I know that even now, even after 4 days, a man in the tomb, even after 5 years of suffering, God is able to do a great miracle. Because I know you, God. I have seen you work in my life. I have seen you move mountains. I have seen you make ways in the sea. I have seen you in my life, transforming my life. So there is a knowing that you need to know Christ with, for him to perform a miracle in your life. No nginya umenye Ngai ũyũ. No nginya, lazima umjue. Because there are some miracles that they cannot happen. If Martha did not know what Jesus could do, hata angeamini kama anaweza fanya anything. But anajua, but I know that even now, God will give you whatever you ask. Hata sasa, He's still the same God yesterday, today, and forever. He's still the same God. He's still the same. So there is hope. Do not give up yet. Because we know our God. He levels mountains. He breaks the gates of bronze. He goes before us. He fights our battles. He's the King of Kings. Sasa tunaweza ogopa? Hata hiyo shida ikikata 5 years. Si unaona anaweza kuja hata leo? He can come. He's a faithful God. Hashindangwi, hakuna siku ashaishindwa. And he will never.
Na hata anza na wewe ati kushindwa. He's a faithful God. So after 4 days, Jesus is appearing to the sisters. And they felt like, Jesus, you are late. And at times in our lives, we feel like, Jesus, you have been late in our lives. You have been late. Kama ungekuja mapema, mimi singekuwa napitia haya. Kama ungekuja mapema, singeona haya. But even now, he is about to do something great. So lift up that boy. Lift up that relationship. Lift up that whatever you feel like imekauka katika mikono yako. It is the moment of you to lift it up. Because Haggai had left that boy to die because matumaini yake ilikuwa imekatika. But as for us, do not give up. It's time for you to lift that boy up. It is time for you to lift that relationship up. It is time for you to lift that job, that business, because God is about to transform it. God is about to do a turnaround. And as I finish, there is a book that I love also in Psalms 121. Psalms 121. Our God will not let us down. Nasema, a song of ascents. I lift up my eyes to the hills. Where does my help come from? My helps come from the Lord, the maker of heaven and earth. Our help does not come from a king who is not able. He is the maker of heaven and earth. Oh, unaona nini inaweza mshinda? Ikunayo? The maker of heaven and earth. Our helps come from that maker. Verses 3 inasemaje? He will not let your foot slip. Hiyo ni kama kutegwa, hata kubali hadi wewe kutegwa. He who watches over you will not slumber. Yaani ule anakuangalianga usiku na mchana, hata lala. You will not sleep. You will not sleep. Verses 4 inasema aje? Indeed, he who watches over Israel will neither slumber nor sleep. The Lord watches over you. The Lord is your shade at your right hand. The sun will not harm you by day. Yani mchana, nothing will harm you. Nor the moon by night, hata usiku. Verses 7. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. The Lord will watch over your coming and your both now and forevermore. Not only for today, forevermore. God is going to watch over you. Verses 9 nasema. Nafika mwisho. Verses 9. So basically, the Lord is with you. Usiogope. Do not give up. The Lord is on your side and the Lord is about to do something great. Me, I wish naweza jua vile hiyo neno mimi ilinisaidia na inanisaidia hadi saa hii. That I am lifting up the pieces that niliona hazitaweza kunisaidia tena. I'm lifting them up again because God is about to do something great. Mungu wa uzima awabariki na watende mema.
Makofi, makofi mazuri kwa our sister Wambui. Mungu akubariki sana. Bila shaka tumebarikiwa. Ngapi umebarikiwa? Amen. Ukusanye vipande vyako vyote. Maombi imevunjika vunjika, umepoteza matumaini, uinue tu kwa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kizima kilizimbwa, maadui wakaja wakafunika. Ha?
Kingine kikachimbwa, kikafunikwa, kikajazwa mchanga, matumaini imepotea, kazi umefutwa, mshahara imepunguzwa, una muda mrefu sasa hujapata mshahara, mpaka unasikia sasa uko chini. Na kweli hilo ndilo neno Mungu anatunenea siku ya leo, maana anajua yale tumepitia. Na kwa hivyo hajawahi kusanya watu wake bure. Alijua wewe unapitia gani, ni yapi unapitia, mimi napitia gani, yule anayehubiri anapitia gani. Na kwa hivyo leo ni siku ya kutiwa nguvu na Mungu wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Si usimame nikuombee. Simama nikuombee katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, wacha nikupatie just 1 minute, respond to that word. Maana Mungu amenena na moyo wako. Ni kweli kati yetu umewahi vunjika moyo, ama sasa hata leo uko chini, lakini kuna neno linaonyesha kwamba kuna matumaini. Mungu wetu ndiye muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo. Iwapo basi wewe utamtazamia, utakapomuinulia vipande vipande vile vimekatika, mwisho wako ukiuinua juu ya Bwana, anakupatia mwanzo mpya katika jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana nisaidie, Bwana nineemeshe, Bwana ni kweli bila wewe siwezi, ninajua hali hii Bwana Mfalme, hii sio mwisho, niko katika mikono yako, mikono ya mfinyanzi ananifinyanga. Ni kweli siku zimeenda, hata yule maiti ilikaa kwa siku 4 kwa kaburi, hata ilikuwa inanuka. Lakini hata hivyo kulikuwa na tumaini kwa yule aliyemjua, yule aliyemjua Yesu, yule aliyejua kile Mungu anaweza fanya. Kulikuwa na tumaini hata kama kimefika kiwango cha kuoza na hata kunuka. Maana anajua uhai u mikononi mwa Mungu, uzima u mikononi mwa Yesu. Na kwa hivyo usikatike, usikate tamaa, usikate tamaa mpendwa. Bwana anasema igali anatujua. Maandiko inasema ati Bwana kwetu sisi ni kimbilio na msaada unaopatikana tele wakati wa mateso. Ni kweli kuna wakati wa mateso, lakini Yesu ndiye kimbilio na msaada na nguvu kwa wale ambao wamtegemeao. Hivyo hali hii ni muda tu, hiyo shida ni ya muda tu, lakini iwapo utavumilia na umtumaini, uinue macho yako kwake, wewe utapata nafuu na utarejeshewa. Kwa hivyo pokea kilichokufa, kile ambacho kilikatika katika, sasa Bwana anarejesha. Si upokee, si upokee, si upokee. Ni wakati wa urejesho, ni wakati wa kupokea tena, ni wakati wa kutiwa nguvu tena, ni wakati wa kushinda vita, ni wakati wa kushinda maadui, ni wakati wewe wa kuinuliwa. Ni kweli kizima kimekauka, hata mtoto ameachiliwa sasa afe. Hey, lakini kilio cha mtoto kilimuita Mungu. Hiyo kilio chako kinamuita Mungu. Bwana anasikia, Bwana anasikia. Daudi alisema, oh, namlilia Bwana Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa wokovu wangu. Naye Mungu akamsikia akiwa kule chini, akamsikia, akamuinamia, akamusimamisha mwambani. That is Psalms 40 verse number 1. Hallelujah. In Jesus' name. Akamsikia, akamuinua, akamketisha mwambani, akampatia wimbo mpya. Hallelujah. Unaweza kutuwekea hiyo niombe katika jina la Yesu. Hallelujah. Nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akasikia kilio changu, akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akanisimamisha miguu yangu mwambani.
Mwamba ni Yesu. Akaziimarisha hatua zangu. Verse number 3, last one. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu. Pokea wimbo mpya katika jina la Yesu. Ndizo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Watu waliona ukiwa chini, watakapoona watamtumaini Bwana, kwa sababu Mungu ataweka wimbo mpya. Baba na Mungu wetu, kwa jina la Yesu, sante Mungu kwa neno lako. Umetuma neno lako wakati kama huu, wakati ambapo tumelia, koo zetu zimekauka, sauti yetu hata maji imetufika vilindini, hatuna sauti. Bwana, umetumana, umetuambia unasikia kilio chetu na utatusimamisha mwambani na utupatie wimbo mpya. Asante Bwana, kwa sababu shida ile ilikuwa tu ni ya muda, hata divai ikauka, visima zikakauka, lakini leo umetupa matumaini. Hata kama kazi ziliisha, biashara zikafungwa, ndoa zikawa na shida, Bwana umetuahidi kwamba u pamoja nasi. Utukuzwe na uhimidiwe. Umetupatia wimbo mpya katika jina la Yesu. Tunashukuru kwa sababu ya hiyo wimbo mpya. Pokea wimbo mpya kuanzia sasa. Pokea wimbo mpya. Pokea a new page, a new chapter in your life. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeshukuru. Pigia Yesu makofi mazuri. Asante, asante, asante. Amen.